Amen. Amen, amen, amen. Basi twende kwenye Mwanzo 19 kuanzia mstari ni ule wa 27. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mwanzo 19 mstari wa 27 mpaka 29. Maandiko yanasema hivi: Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Namba 29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyoikaa Lutu. Ngoja nirudie tena. Karibu hapo. Kosa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi ile 27 kwamba Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Namba 29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyoikaa Lutu. Namba 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa milimani mwa na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa ningeomba ukanisikiliza, ukaniangalia, ukanisikiliza, ili unaweza ukapata kitu kutoka ndani ya madhabahu. Sasa tunaangalia hapa ni kwamba Mungu alikuwa anatafuta namna ya kumwokoa Ibrahim na akatafuta namna ya kumwokoa Lutu. Lakini maandiko yanasema Mungu akamkumbuka kwanza nani? Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alitoka asubuhi na mapema kwenda kwenye madhabahu, akasimama mbele za Bwana katika madhabahu. Na Biblia inasema Mungu akamkumbuka nani? Ibrahim, na akamwokoa nani? Lutu katika yale maangamizi ya nchi. Kuna vitu vinaweza vikatokea, lakini vinatokea kwa sababu ya Mungu. Inawezekana ukashangaa kwa nini inakuwa namna hii. Ni maandiko yanasema. Nataka nikutamkia kwamba leo Mungu amekukumbuka na kizazi chako. Nataka nikuambie wazi, isingekuwa Mungu anakuhesabu katika ufalme wake, leo usingekuja hapa. Ungesema sasa nikienda naweza nikapigwa, nikienda inaweza ikawa hivi. Lakini kwa sababu katika serikali ya ufalme wa mbinguni Mungu anakutambua, ndio maana uko hapa. Ingekuwa utambuliki usingekuwa hapa. Nakumbuka huduma mmoja iko Uganda, kwa na watu 30,000. Lakini siku moja Mungu akaongea na mtumishi wa Mungu, akamwambia, hii huduma usione watu wengi namna hii, lakini katika hii huduma nina watu 10 tu ambao ndio watu wangu wako hapa. Mtumishi akashangaa katika maombi yake, na akaambiwa hii huduma imesimama kwa sababu ya yule bibi ambaye kila siku asubuhi anakuja kuomba na jioni anakuja kuomba, yule bibi pale. Kwa nini hamumtendei haki? Kuanzia siku hiyo yule mtumishi akaanza kuogopa na kutetemeka. Yule mama alikuwa hana nyumba, hana chochote. Ikabidi akajengewe nyumba ya kifahari na kila kitu, kwa sababu maisha yake yote amekuwa akiibeba ile huduma. Mimi huwa namuona Mama Shirima kila siku, ni leo tu ameshindwa. Namuuliza, je, mama amekuja? Ananiambia amekuja. Namwambia hata kama waombaji leo wasipokuja wakaomba chochote, lakini yule mama amekuja asubuhi saa 11, yatosha kutuwakilisha katika serikali ya ufalme wa mbinguni. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Sasa hebu tuangalie maandiko yanavyosema. Rudia vizuri, anasema Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, katika madhabahu ya Bwana. Kila mtu anaogopa vita, kila mtu anaogopa kuumizwa, lakini siku zote zaidi ya miezi mitatu nikiwa nawaombea na kuwafunika kwa hali ulionayo, ndivyo Mungu alivyopanga. Patie Bwana makofi ya shangwe. Na ninasema Mungu ameniagiza kabisa. Ni vile sasa sitaki kusema haya maono, lakini kuna mtu nimemweleza kwa uchache tu, lakini vile sitaki kusema haya maono jinsi ambavyo yalivyokuwa mpaka hichi kitu kikatokea. Unafika mahali mpaka unaguswa na mtu ambaye usiyemjua, anakuambia simama sawa sawa, tetea watu wangu sawa sawa, na mimi nitakuwa ndani yako sawa sawa, wahi asubuhi mapema madhabahuni sawa sawa, alafu usimame sawa sawa, atakayefika amethibitika mbele yangu. Unasikia saa nyingine maandiko yanasema ya kwamba ni rahisi malaya kuuona ufalme wa mbinguni kuliko mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu na anaenda kumuona Mungu wasiwasi. Roho ya kusita ni mbaya sana katika maisha ya ufalme wa mbinguni. Daudi alivaa ujasiri, akatembea katika ujasiri. Na tunaona kama mimi naona wivu sana kwamba ujasiri ule aliacha ndani ya Wameru, sababu Daudi alikuwa Mmeru, usisahau. Ndio ilikuwa kabila lake. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi milimani, kuchunga milimani, kukaa kwenye mapango. Lakini siku moja akavaa ujasiri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amemkumbuka Ibrahimu, na sisi ametukumbuka. Haijalishi maisha ambayo unapitia, lakini Mungu amekukumbuka kwa sababu ndio topness. Hakuna mwingine kama yeye. Ndio maana mtu anapofika kwenye shida ananyanyua mikono juu, anaomba, anasema Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Kuna wakati kanisa lilipita, likapita mpaka mimi mwenyewe nikalia. Nikaenda mwenyewe kwenye mlima tunaoenda, nikaenda kule mbali kabisa peke yangu. Ilikuwa kama miaka 3 sasa imepita. Ilipita kanisa mpaka mwenyewe nikasema kweli hii sasa. Nikaanza kumwambia huyu, sasa ikiwa imekuwa hivi basi twende Babati. Nitaenda Babati, tafuta sehemu nitajenga, nitaweka biashara, nitaendelea na biashara. Ninafanyaje? Ule akaniambia ondoa hayo mawazo ulionayo. Nikamwambia nafanyaje? Maana nimeomba mpaka nimechoka. Maana unajua ile kuomba mpaka ukifika pale mlimani wewe unakaa tu, kama una kachai umebeba unakunywa tu kwa kujifariji basi. Lakini nakumbuka nikatoka nikaenda mbali kule, nikaomba, maana pale siwezi kulia, watu wanapita. Nikaenda kule nikaomba, nikafunika ile shuka ya Kimasai hivi, wakati nalia mtu asijue kama kuna mtumishi analia kule. Nikalia kwa sauti, nikamwambia Mungu, kweli umeniita? Ndoto zimekuwa nyingi, maono yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi. Na kipindi wakina Godi wananipitisha kwa kwenda mbele. Hebu fikiria, mko pamoja, mmekula pamoja, mmekula sadaka, lakini mtu akikutana na mshirika anamwambia, kwa nini mimi nimetoka pale? Yule ni Freemason, twende huku tukae hapa, pale ni fikiria. Alafu yule mtu anakuja moja kwa moja anakuambia sitakuja tena mtumishi wa Mungu, nimeambiwa wewe ni Freemason. Nikamuuliza, hebu kaangalie gari ninayoendesha,